Hello, wanawake wote ambao mmesubscribe kwenye hii channel, hongereni. Leo kuna darasa lenu hili hapa. Ikitokea umegombana na mwanaume wako, aidha yeye amekosea ama wewe umekosea, ni kwa namna gani unavyoweza kutafuta suluhu ya hilo jambo? Ni hili hapa. Wanawake wengi ni watu ambao si wa kutumia lugha ya stara ambayo mwanaume itamsababisha aweze kukusikiliza na kukuelewa. Wengi huwa ni watu ambao mnatumia lugha ya kelele, matusi, dhihaka, lawama. Unatarajia mwanaume akuelewe. Mwanaume hawezi kukuelewa. Kama kuna ugomvi umetokea, aidha chanzo ni wewe ama chanzo ni mwanaume wako. Wewe ni mwanamke, unachotakiwa kukifanya ni hiki hapa. Kama mwanaume wako amekosea, unaona kabisa hapa amekukosea, ni namna gani ambavyo unaweza kuzungumza naye? Usizungumze naye kwa kumwambia, yani kwa kumlaumu kwamba ni wewe kila wakati unanikosea mimi, unanifanyia hivi, mimi nimechoka, sijui hivi na hivi. Hapana, usitumie hiyo lugha ya kupiga kelele, bali zungumza naye kwa lugha ya vitendo ili aweze kukusikiliza na muweze kutafuta suluhu. Mwambie, mume wangu ama darling, baby, mpenzi wangu, kuna kitu fulani mimi kiukweli kinanikwaza, sijakipenda, sijafurahishwa na hiko kitu. Kitu chenyewe ni moja mbili tatu. Sitarajii hiko kitu ukifanye tena, kwa sababu kinaniumiza, kinanikwaza. Ni mtu wa aina gani ashindwe kukusikiliza namna ambavyo unamueleza namna hii? Wanaume ukianza kuongea naye, yani wewe kila siku tabia yako kurudi unachelewa, unaenda kwa malaya zako, sijui kimepanda kimeshuka. Darling, huyo mwanaume unamfukuza aendelee kufanya kosa ambalo analifanya kila siku. Na kosa hili ndilo ambalo wanawake wengi wanalifanya. Unapomlaumu mwanaume bila kumfundisha ni namna gani ya kuishi na wewe kwa vitendo, basi unamtuma aendelee kufanya ujinga ambao anazidi kukufanyia. Kwa mfano, labda kama umegundua mwanaume wako ana mtu mwingine huko, sawa? Njia gani ambayo unatakiwa kuongea naye? Sio kuanza kumwambia, yani wewe hauridhiki na mimi, hautosheki na mimi, sijui kila kukicha mara uko na huyu, kesho na huyu, unavua tunzi pia yako, sijui ya nini. Tunaelewa namna ambavyo tunawalaumu wanaume. Sawa, anakuwa amekosea, siwatetei. Anakuwa amekosea, lakini ni namna gani ambavyo unaweza ukaongea naye ili akakuelewa? Unamwambia mume wangu, kama kuna kitu ambacho unahisi mimi sikuridhishi nacho, haukipendi, naomba uniambie ili niweze kurekebisha mume wangu, ili niweze kuwa mwanamke ambaye unamtaka, nikuridhishe na nikufurahishe. Namna ambavyo unawasilisha hii kauli kwa mwanaume, na yeye ni binadamu, ana moyo. Kuna namna ambavyo unamgusa, anajua kuwa mwanamke wangu amejua kuwa namsaliti. Sasa anataka kuboresha kitu kilichokuwa bora ili nibaki na yeye. Nimwambie kitu gani ambacho nakitaka yeye anifanyie. Mwanaume ataweza kukusikiliza na at least unaweza ukamsaidia, aidha akafanya mambo yake kwa siri bila kujua, yani akatumia heshima ya wewe mwanamke wake, ama akaacha kabisa. Inawezekana mwanaume akaacha mipango ya kando kama mke wake unatumia njia nzuri ya kutatua matatizo na sio kufanya fujo ama kufanya kelele. Kwa hivyo, kama una ugomvi na mwanaume wako, tumia lugha ya mwanaume kumwelekeza. Usitumie lugha ya kumpa malalamiko alafu umwambie ni njia gani ya kufanya ili aweze kukuelewa. Kwa mfano, wanaume labda anakuachia pesa ya matumizi ni ndogo, unaanza kumtumia message ama unampigia simu unamlaumu. Kwa hiyo hii pesa uliyoiacha mimi nafanyeje? Hainitoshi, sijui mambo kibao sijui na nini. Hii haitakiwi. Mwanamke ambaye anajua maana yeye kuwa mwanamke anawasilisha kwa njia ifuatayo. Labda kama unatuma message ama utamsubiria arudi. Utamwambia, mume wangu, vitu sasa hivi vimekuwa na gharama sana. Kwa hivyo, naomba kama iko ndani ya uwezo wako, niongezee kidogo kwenye bajeti yangu ili niweze kumudu vitu ambavyo viko sokoni. Sijui umeelewa? Ni mwanaume gani ambaye atashindwa kukutekelezea majukumu yako kwa namna ambavyo unawasilisha? Hivi unawasilisha kwa mwanaume kwamba wewe unaniachia hela ndogo, ukifika huko nje wewe unatumia na wanawake zako, wewe unaenjoy, unavaa vizuri, mimi sivai. Hapana. Zungumza naye vizuri, mume wangu, samahani, naomba kuzungumza na wewe. Pesa unaniachia hainitoshi, haikidhi mahitaji ya nyumbani kwa sababu sokoni vitu viko juu. Mume wangu, naomba kama inawezekana, kama iko ndani ya uwezo wako, niongezee kwenye bajeti yangu ili niweze kumudu vitu vya sokoni.
Mwanaume atakuelewa na atajua kabisa nini unachokiongea, yaani unamaanisha, tofauti na kuanza kumlaumu. Ndivyo ambavyo mwanamke anatakiwa atumie njia kutatua changamoto zake na mwanaume wake. Acha kulaumu. Hata kama amekosea, acha kumlaumu. Mpe nafasi ya kumsikiliza. Sawa? Chochote ambacho kimetokea, aidha wewe umekosea ama yeye amekosea, ili tuweze kuwa na mahusiano mazuri ama namna nzuri ya kutatua matatizo. Mpe nafasi ya kuongea. Amekupa nafasi ya kukusikiliza, basi mpe nafasi ya kuongea. Haimaanishi akikupa nafasi ya kusikilize, uanze kumpanda kichwani, umtolee matamshi machafu, umtolee lugha chafu, umkumbushe matukio ambayo aliyafanya nyuma. Hili ni kosa. Zungumza na mwanaume kama unazungumza na rafiki yako. Haijalishi kuna ukubwa gani wa tatizo, lakini katika kutafuta suluhu, zungumza na mwanaume kwa lugha ambayo itasababisha muweze kuwa na bondi ya kuelewana na sio kutengana. Kuna wakati unaweza ukaongea na mwanaume ukahisi katika upande wako unasuluhisha tatizo, kumbe kwa namna nyingine unaongeza tatizo. Labda imetokea mwanaume amekosea, sawa, amekukera, amekukwaza, ukamuomba uzungumze naye, labda ukamsubiria arudi nyumbani uzungumze naye, unaanza kushauti, najua mimi sina thamani kwako, au wanawake wako wa nje ndio wana thamani, haya nenda huko huko, sijui ukalizike, ukafanye sijui kila unachokitaka, mimi sina tena umuhimu kwako. Kwa mwanaume ambaye naye sio matured, Anaenda, si umempa ruhusa kupitia kauli zako, anaenda. Kuna wakati unamfundisha mwanaume tabia mbaya kupitia maneno yako ya kumlaumu na kelele zako za lawama. Sawa? Chunga matamshi yako pindi ambapo unazungumza na mwanaume. Wanaume wengine hawafanyi, lakini anafanya kutokana na kauli yako. Chunga kauli yako. Tumia njia hizo kuzungumza na mwanaume ili muweze kutatua changamoto zenu ama ugomvi wenu ambao umetokea kwenye mahusiano. I hope itakusaidia sana kwa wewe mwanamke ambaye umechagua chaneli hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kuacha comment yako kutokana na hiki ambacho nimekizungumza, na uniambie, je, umewahi kufanya njia hii na mwanaume wako akashindwa kwa kusikiliza?